Mtazamaji, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Mnaona katika bahari kuna viumbe tofauti tofauti. Huyu kiumbe ni mnyama mdogo sana anayeishi katika bahari. Asili ya mnyama huyu huwezi kumuona, na ndio maana anatengeneza kwamba uwepo wake katika bahari anatengeneza na kuacha alama hii. Lakini asili ya kiumbe huyu, mpenzi mtazamaji, kama wewe unahitaji kupata mafanikio, unahitaji kuzuia chuma ulete, unahitaji mtu yoyote yule anayekuja kwako wewe unapofanya naye biashara, basi kauli yako iwe thabiti na nyota yako iwe juu, basi mmiliki huyo kiumbe. Huyu kiumbe anaishi chini ya bahari, lakini maji yanapokuwa yanaondoka, basi anaaksi kwamba yeye yupo, na ndio maana anaacha hizi alama. Wapenzi watazamaji, viumbe hawa ni wa viumbe wenye baraka sana, ambao kiumbe huyu ukifanikiwa kumpata, basi kila kitu chako kimeenda vizuri. Kiumbe huyu kazi yake kubwa ni kuweza kuzuia chuma ulete. Kuweza kuzuia chuma ulete. Kwa hiyo kama unafanya biashara zako haziendi vizuri na unaona biashara yako, sehemu yako ya biashara inakuwa ina changamoto, na unaona sehemu yako ya biashara wateja hawaji, unaona kila unachokifanya mpenzi mtazamaji hakiendi katika biashara yako, basi mpenzi mtazamaji, njoo kwangu kwa mimi Dr. Mama Kavumo, tutakuja kumchukua huyu mnyama, na sio kwamba kumchukua siku ya leo tunakuja hawa, kuna vile tunavyofanya, basi wanatoka chini ya ardhi. Anapotoka chini ya ardhi, anapokuja nchi kavu, basi kuna vitu tunawawekea, kisha tunawachukua hawa wanyama, kisha tunaenda nao baharini, tunakwenda kuwafanyia matambiko. Utakapowafanyia matambiko wanyama hawa, basi kwanza tazuia chuma ulete. Mpenzi mtazamaji, nyumbani kwako hata ingia mchawi. Kama unasumbuliwa na wachawi, basi nikikuwekea kinga ya mnyama huyu, mchawi hawezi kuingia, kwa sababu yeye ni mchawi, anaruka usiku, lakini mnyama huyu yeye ni mtawala wa bahari. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, utambue kuna nguvu kubwa katika bahari. Ninaposema kuna viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, mtambue hawa ni viumbe, hawa wote ni viumbe, lakini asili ya viumbe hawa wanaishi chini ya bahari. Na wachawi hawawezi kushirikiana na viumbe vya bahari kwa sababu wao ni wachawi, wanatumia majini mabaya. Kwa hiyo sisi tunaotumia bahari na viumbe katika baharini tunaposhirikiana nao, tunatumia na vitu vyote vinavyozingira katika bahari. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, endeleeni kunifuatilia, niendelee kuwapa elimu ni viumbe gani ambavyo vinaweza kukusababisha wewe usisumbuliwe na watu wowote wabaya katika duniani, katika dunia, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, endeleeni kunifuatilia, usiache kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712944434. Acha kusumbuliwa na wachawi, acha kunyanyasika na wachawi, acha kufanya biashara yako inafilisika, acha kutegewa chuma ulete. Vitu vipo, viumbe vipo kama hivi katika bahari. Basi ukifanya hivyo kila kitu chako kitaenda vizuri. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kunifuatilia, mama wa nguvu za asili wa viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Karibuni sana.